Wizi wa mifugo wa kidigitali wa kiaina yake sasa waibuka Zanzibar. Vijana wasiojulikana wanasadikiwa kuiba ng'ombe mmoja katika shehia ya Kianga, mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya Magharibi A, na kumwingiza ndani ya gari aina ya Spacio nyeupe yenye nambari za usajili Z319 CH majira saa 7:30 usiku.
Ya dirishani nikatoka nikaingia huku. Dada mwenzangu, ng'ombe wa mjomba alikaibiwa na sasa hivi kashakamatwa, tuko hapa.
Hehe, inatoka fresh.
Tuko hapa kidarajani, yumo kwenye gari. Majirani ndio wameona, kina Gube ndio wamemshika.
Eh.
Majirani ndio wameifuatilia ishu mpaka gari wameikamata, ng'ombe yumo kwenye gari sasa hivi hapa.
Wakizungumza na KTV, baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wameeleza majira saa 7:30 usiku walisikia kelele za kunadiwa kwa wezi hao, ndipo walipotoka ndani ya nyumba zao na kuanza kuwakimbiza wezi hao waliokuwa wakikimbia na gari. Ndipo lilipowashinda gari hilo baada ya kunasa katika tope na kuamua kutimua mbio na kuliacha gari lao kwa kuhofia usalama wao.
Tukio, mwizi kapita nyumbani pale au gari lilipita nyumbani pale, ikawa zogo, watu wanaita na mwizi mwizi. Nikatoka nje, tukenda mbio tu mpaka kufika mbele, gari likatupotea, tukawa hatujui lilipo. Tulipofika hapa tukalikuta gari liko hapa limepaki, limeganda, haliendi kwa sababu limeingia msingini hivi. Ringi moja naona ya mbele ndio iliyokuwa ingia ya msingini, kwa hiyo hakuweza tena kutoka. Kwanza nilimpigia mhusika nikamwambia kama ng'ombe wako kashaibiwa, lakini mhusika wenyewe kwanza alishangaa sana. Wakaona je, ng'ombe kaibiwa, mbona mimi sina habari? Nikamwambia ng'ombe wako kashaibiwa, na alhamdulillah sisi gari tumelikuta hapa, piga wapi polisi simu, lakini akapiga ulinzi shirikishi. Alhamdulillah wakaja na keri yao, wakaja wakatukuta. Baadaye muda mfupi tu wakapigiwa askari nao vile vile wakaja, lakini mimi baada ya askari kuja mimi niliondoka kabla hawajaja.
Na hasira watu ziliwapanda sana, kama wangewakuta wale watu sijui kama wangesalimika. Kwa kweli hasira, maana washaibiwa sana watu mpaka hali ishakuwa hawataki tena, washachoka. Ng'ombe alikuwa salama kabisa, na ng'ombe baada ya kutolewa garini akaanza kula majani kama kawaida. Sheria yetu kwa ufupi sasa hivi ni bora serikali na askari jamii tushirikiane ili tufanye angalau doria, kwa sababu hali ishakuwa tete, maana mbuzi wanaibiwa, kuku, ng'ombe, ndo kama hivyo.
Naye katibu wa askari jamii shehia Kianga, mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya Magharibi A, Abdi Isa Simai amesimulia mkasa huo jinsi ulivyotokezea hadi kulitia mbaroni gari hilo. Amesema alipigiwa simu na msamaria mwema wa shehia hiyo na kujulishwa juu ya tukio hilo na kuamua kulifuatilia hadi sehemu lilipokwama gari hilo na kukuta ndani ya gari hilo ng'ombe mmoja akiwa salama, huku wananchi wenye hasira kali kutaka kulichoma moto gari hilo na kuamua kuwadhibiti hadi lilipokuja jeshi la polisi kuja kulichukua gari hilo na kulipeleka kituo cha polisi, sambamba na kuiasa jamii kuto kujichukulia hatua mikononi mwao.
Kwa upande wangu mie, wakati wa usiku karibu kama saa 7 kasorobo nilipigiwa simu na jirani yangu mmoja, akaniambia mpaka sasa hivi kuna tukio limetokezea. Nikamwambia tukio gani hilo? Akaniambia huku bwana wamefurushwa wezi, wamekuja kuiba ng'ombe wakitumia gari, lakini kwa bahati mbaya hawawezi, wamekimbia, lakini dereva gari naye vile vile kakimbia, na mpaka sasa hivi gari iko kidarajani imekwama. Kwa hiyo hapo ikabidi vifaa vyangu vyote vile nivitumie. Kwa hiyo mimi hapo nikaamka na nikaenda kwenye tukio, na labda hapa mwanzo nimesahau kusema tu, alikuwa kaniletea taarifa jirani yangu anaitwa Sale Kijiba. Kwa hiyo nilipoenda kwenye tukio pale nikakuta watu wako wengi tu pale. Kwa hiyo tena kwa bahati nilipofika pale nikajaribu pale kuwaita watu wawili watatu, nikakaa nao pembeni tukazungumza ile hali vipi hali ilivyokwenda. Nikaishuhudia ile gari pale ipo, ambapo kwamba na ng'ombe yumo ndani ya ile gari, na hiyo gari yenyewe ni aina ya Spacio, ilikuwa ni nyeupe.
Kwa maoni na ushauri tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.